MCL Digital.
Habari nyepesi nyepesi ya kwanza ni simulizi kuhusu chanzo cha kanuni ya bunge letu inayokutaka wewe spika na spika yeyote mwingine kila anapompa mbunge nafasi ya kuchangia bungeni au kuuliza swali, kila spika anapofanya hivyo analazimika kumtaja mheshimiwa huyo kwa majina yake, au kama mbunge ni waziri basi kwa wadhifa wake wa uwaziri. Tunayo kanuni hiyo. Chanzo chake ni nini? Hadithi njoo. Chanzo chake, Mheshimiwa Spika, si kingine bali ni ulemavu wa spika mmojawapo wa zamani wa Uingereza la House of Commons. Kilichotokea ni kwamba wakati fulani wa zamani kulikuwa na spika mmoja huko bunge la Uingereza aliyekuwa na tatizo la uhafifu wa kuona. Wakerewe wangesema alikuwa na malienge, sijui na Kiswahili ni malienge vile vile. Basi siku moja wakati wa kikao cha bunge kinaendelea kama kawaida na kama ilivyokuwa imezoeleka katika bunge ile siku za nyuma, alielekeza macho yake kwa mheshimiwa mbunge aliyetaka kumpa nafasi ya kusema. Sasa kwa mshangao wake na wengine wengi waliokuwepo, wakasimama wabunge wawili kwa pamoja, wote wakidai kwamba jicho la spika liliwaona. Sasa basi, kutokana na tafrani hiyo ndipo ikatengenezwa kanuni inayomlazimisha spika amuite kwa majina yake yule mbunge anayempa nafasi ya kusema au kuuliza swali. Hiyo moja. Habari nyingine nyepesi nyepesi
Kabla mzee hajaendelea na habari ya pili nyepesi, je, ikitokea mbunge ana malienge akafikiri spika anamwangalia yeye, kumbe sio yeye?
ni simulizi,
Mheshimiwa Spika, endelea.
ni nyingine ni simulizi ya kutaka kutoa ufafanuzi tu kwa nini kila mkutano wa bunge letu unaanza siku ya Jumanne, eh? Na leo na bunge hili mkutano huu umeanza leo Jumanne. Sasa kwa nini? Maelezo yake ni kwamba kila bunge duniani kote linazo mila zake na desturi zake. Sasa miongoni mwa mila na desturi za bunge la Tanzania ni mila hiyo ya kuanza mikutano yetu yote ya bunge ikiwa siku ya Jumanne. Ndio sababu mheshimiwa kiongozi wa shughuli za bunge anaposimama kutoa hoja ya kuahirisha mkutano wa bunge lolote lile, anataja tarehe ya mkutano utakaofuata ambayo inaangukia siku ya Jumanne. Ndio jambo hili haliko kwenye kanuni wala haliko kwenye sheria yoyote ya bunge, ni mila tu na desturi ambayo tumeamua kuiendeleza tangu ilipoanzishwa katika bunge letu, hata kabla ya uhuru, hata bunge la wakati wa ukoloni, ile ilikuwa inaitwa Legislative Council, nayo ilikuwa inaanza siku za Jumanne. Basi ni utekelezaji tu kwamba tunaendelea kufanya hivyo, si sheria, si kanuni, ni utekelezaji tu wa mila na desturi za bunge.
Subscribe MCL Digital.